Sasa vita yenyewe ndio hiyo, simeiona vita yenyewe ndio pigwa mabomu bila sababu, eh?
Kweli baba.
Wana na risasi za moto. Wanachotaka ni watu waogope, na tukiogopa tumekwisha. Sawa sawa, tukiogopa tumekwisha. Sasa inabidi tuvumilie hizi wiki mbili zilizobaki na tuhamasishane ili tarehe 28 kila mtu akatimize wajibu wake.
Kweli.
Hiyo ndio njia pekee, ndio njia pekee. Kwa hiyo nawaombeni sana sana sana. Wakati wanatupiga mabomu hapa usiku jana kule Chato ambako tuna mkutano leo jioni, wamevamia nyumba ya mgombea wetu na nyumba ya katibu wetu wa wilaya, wamechoma moto, wameharibu mali, wanataka kutisha watu, wanataka kutisha watu, wanataka kunitisha mie nisiende Chato. Mkutano wa Chato huko pale pale pale. Kwa kama wanasikia, manake wana masikio mengi, wajiandae. Sisi tunakuja Chato kwenye mkutano wa kampeni,
Na kura zetu tunalinda
wasitutishe.
Kweli.
Sawa sawa, Na nyie msikubali kutishwa.
Sawa.
Tunaelewana eh?
Tumpokee rais azungumze nasi watu wa Runzewe. Mheshimiwa Rais, karibu, watu wapo tayari kukusikiliza.
Runzewe mpo! Runzewe mpo! Asante sana Runzewe, nimewavulia kofia Runzewe, hongereni sana. Sasa naomba mnisikilize kwa muda mfupi sana ndugu zangu. Mkutano kama huu wa Runzewe unastahili kuhutubiwa kwa saa nzima. Sasa kwa bahati mbaya inabidi tukamalize hii ngoma, lazima ilale Chato. Sawa? Hii ngoma lazima ilale kwa bwana mkubwa. Sawa sawa. Sasa na muda wenyewe ndio huo ndugu zangu. Tumeanza tangu saa 2 tuko barabarani tunafanya mikutano na wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Runzewe, ningehutubia saa nzima hapa lakini siwezi. Mnanipata? Sasa zimebaki wiki mbili tu. Zimebaki wiki mbili tu. Twende kwenye kura, sawa sawa. Uchaguzi huu ndugu zangu wa Runzewe ni uchaguzi muhimu kuliko mwingine wote katika historia yetu ya nchi hii kama huru, sawa sawa.